Rapa wa Afrika Kusini Nasty C yupo jijini New York, Marekani, ambako amekwenda kupromote albamu yake itwayo Strings and Bling. Sasa huko New York City, miongoni mwa sehemu ambayo amefika ni katika studio za This Is 50. Hizi ni studio ama kampuni ya media ya online ya 50 Cent, na alipata fursa ya kukaa na kuzungumza na mmiliki mwenyewe wa studio hizo, rapper 50 Cent aka Curtis Jackson. Ameshare picha akiwa na 50 katika kochi akimsikiliza kwa makini kabisa. Katika picha hizo ameandika, "If they say some about your hair again, get the strap." Kama unavyofahamu ni kwamba sasa hivi msemo ambao 50 Cent anautumia sana katika posti zake za Instagram ni get the strap. Hivi karibuni Nasty C alilalamika kunyolewa vibaya na kinyozi wa New York City, mpaka akasema kwamba inabidi aanze kusafiri na kinyozi wake wa Afrika Kusini. Kwa hiyo hapa 50 Cent alikuwa anamwambia kwamba kama wakiongea tena kuhusu nywele zako basi get the strap. Ni msemo fulani ambao uko Kimarekani sana, ni ngumu hata kuelewa unamaanisha nini. Lakini amefurahi sana, ni kitu ambacho kiukweli ni dream come true kukutana na 50 ambaye katika muziki wa hip hop duniani ni miongoni mwa watu muhimu kabisa katika utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo amefurahi sana, lakini kingine kikubwa zaidi ambacho amefanikiwa ni 50 Cent kumzawadia kitabu ambacho amekiandika yeye pamoja na mwandishi aitwaye Robert Greene kiitwacho The Fifth Law. Hapa ni video akielezea amefurahi sana kupata hiki kitabu, lakini pia ameeleza tu kwamba hiki ni kitabu ambacho alipewa zawadi kama mwezi uliopita, na amekuwa akikitaja sana katika interview zake kwamba ndio kitabu anachokisoma. Sasa 50 Cent amemzawadia kopi nyingine ambayo iko signed, na humo ndani 50 ameandika "To Nasty C, stay cool, God bless", akaweka sahihi yake ya 50 Cent.
Okay, so I already had this copy from, I got this as a gift like months ago. And this is one of the books that I mentioned in a lot of interviews when they asked me what books I read. So yesterday, when I met Fifth, he gave me a signed copy, you know? Shout out to Fifth Ganio. And he said, "Too Nasty, stay cool. I wish I was as cool as you when I was your age. God bless."
Kwa hiyo ni mafanikio tayari, kwa sababu kupromote album, msanii kutoka Afrika akakutana na 50 Cent wakaongea, na obvious wamefanya jambo, labda ni interview fulani, na albamu yake hii bila shaka itapata mafanikio makubwa. Inaitwa Strings and Bling. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.